Hai, mambo vipi mdau? Kama kawaida ni Teacher Sharak na tuna taarifa muhimu kwa wanafunzi wa stashahada yaani diploma. Taarifa hii imetolewa na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu almaarufu kama HESLB kupitia katika akaunti zao za mitandao mbalimbali ya kijamii. Taarifa hii inasema kuanzia mwaka wa masomo 2023-2024 serikali ilianza kutoa mikopo kwa wanafunzi wenye sifa wanaosoma stashahada yaani diploma za kipaumbele kwa taifa ambazo zinatajwa kwa kina katika mwongozo wa utoaji mikopo kwa stashahada kwa mwaka 2024-2025 unaopatikana katika website yani www.hesb.go.tz. Namba 2. Hivyo katika mwaka wa masomo 2024-2025 unaotarajiwa kuanza mwezi Oktoba 2024, wanafunzi wenye sifa wanaoendelea kuomba ili hatimaye wawezeshwe kusoma kozi ya stashahada. Namba 3, kwa kuwa dirisha la kuomba mikopo kwa njia ya mtandao linakaribia kufungwa Agosti 31, 2024, tunawakumbusha kuwa stashahada zinazopewa kipaumbele ni kama zifuatazo. 1. Health and Allied Sciences, ambapo ndani yake kuna kozi kama clinical dentist, diagnostic, radiotherapy, occupational therapy, physiotherapy, clinical optometry, dental laboratory technology, orthotics and prosthetics, health record and information, electrical and biomedical engineering, environmental health sciences, health record information technology and medical laboratory sciences. B. Education and Vocation Training, ambapo hapa kuna kozi kama diploma in education, yani physics and any other subject, diploma in education mathematics and any other subject, diploma in teaching, yani technical and vocational education. Namba C ni transport and logistic, ambapo hapa kuna kozi kama vile aircraft mechanics, ship building and repair, railway construction and maintenance, global logistics and supply chain management, marine transport and nautical sciences, shipping and logistic management, transport and supply chain management, naval architecture and offshore engineering. Namba D ni energy engineering, mining and earth sciences. Hapa kuna kozi kama vile renewable energy engineering, hydro, wind pamoja na solar, kuna pipeline, kuna oil and gas engineering, oil and gas engineering technology, environmental engineering and management, lapidary and jewelry, mineral processing, geology and mineral exploration, petroleum geosciences and exploration, land and mine survey, metallurgy and mine processing engineering, mining engineering. Katika kipengele hii kuna agriculture and livestock, ambapo kuna kozi kama vile leather technology, food technology and human nutrition, sugar production technology, sugarcane production technology, veterinary laboratory technology, horticulture, irrigation engineering na agro mechanization. Kozi nyingine ambazo hazipo katika hivyo vipengele vilivyotajwa ni kama zifuatazo: energy engineering, mining and earth sciences na agriculture livestock ambazo hazikutajwa kwenye kipengele cha D na E hapo juu. Hivyo wanaruhusiwa kuomba mkopo, watapimwa uhitaji wao wa mkopo kupitia king'amua uwezo. Mwisho, kumbuka, ili kuomba mkopo tembelea katika website yani olams.hesb.go.tz ambapo utaweza kupata kiendelezo cha kuomba mkopo huu na then utasubiri matokeo, ikiwa leo kesho tarehe 31 itakuwa ndio siku ya mwisho ya kuomba mikopo hii. Tangazo hili limetolewa na Bodi ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu tarehe 28 mwaka 2024 mwezi Agosti, siku ya Jumatano. Hivyo kazi yetu ni moja, kuhakikisha tunashare na wewe taarifa muhimu ili zisikupite kwa wakati muhimu. Asante.